Mapenzi yangu ya dhati yote nimekupa wewe, sikuweka hata sharti kusudi unielewe. Sasa mbona ati ati, mbona imekuwa ndwele, imekuwa varangati, unyayo hadi unywele.
Tabia gani we unifanyiayo? Wataka niua usingizini yake? Eh? Nakukosea kosa gani mie wewe? Ha? Nakuuliza nakukosea kosa gani? Kusha nilaza nje. Hujatosheka. Halafu hujanitia maji usingizini yake. Wakakuja nipotezea maisha mie. Kuna lipi kubwa? Kuna lipi? Hebu niambia kuna lipi? Tabia nzuri yake hii. Tumenyonga. Wanifanyia hivi? Eh? Kama hunitaki niambia tu. Huna haja ya kutaka niua mie. Si tabia nzuri hata kidogo hii. Tabia unifanyiayo. Si tabia nzuri. Nikija huku kushakomea nyumba. Kunani?
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate.
Kipenzi, chai ya leo tofauti na inayozoea.
Umeanza hivyo mume wangu.
Kweli? Maana paka kijasho kinaanza kunitoka.
Hodi
Karibu.
wenyewe.
Karibu upite.
Ah,
Mke wangu, nenda kufungua mlango na kuja.
mfanya nini?
Karibu upite ndugu yangu.
Ah, vipi jamaa yangu? Mkwema?
Karibu kae.
Haya haya.
Karibu kae bwana.
Asante. Jamaa yangu, nyumba hiyo impendeza sana. Sana hasa.
Tayari ushaanza matani yako ya kijinga.
Nakwambia ukweli. Halafu nakwambia hamia hasa ni mkulima. Maana nyumba mgongayo kitu na mie siachi.
Alafu hii nyumba inopendezesha sio mimi, ni shemegi yako. Hivi vitu vyote hivi kafanya yeye shemegi yako.
Ah, mashallah kumpata.
Karibu tunywe chai. Karibu.
Karibu.
Haya haya.
Umewahi, karibu.
Ngoja kwanza, hebu subiri.
Ngoja basi nikamchukulie kikombe.
Ah, hutaki fujo.
Fujo maskani hapa.
Kimya kimya. Haya haya.
Si vizuri hata kidogo hivi unavyonifanyia. Si vizuri hasa. Ala. Sasa mke wangu. Ha? Mimi hapa ninapoamka nyonga yaniuma sana. Sasa nataka ukaniweke maji mke wangu nkaoge.
Akutelekee maji nani? Kwani huko jikoni buli la kutelekea maji hujaliona? Haliko.
Buli. Yanaanza wapi haya mke wangu? Toka lini? Kwa maana hiyo ataka mimi nikateleke maji.
Kwani hapa wewe umeweka mfanyakazi, umemwajiri nani humu ndani? Nani uliomwajiri akupikie, akufulie, akutelekee maji? Sahau.
Kuna lipi kubwa mke wangu hata ukanifanyia hivi? Ha? Mie wanilaza nje kama kuku. Nikikwambia kaniteleke maji wanaambia sina ntu hapa. Kuna lipi mke wangu? Hebu niambia kuna lipi?
Tatizo hulijui? Nakuuliza tatizo hulijui?
Mimi nakwambia utaniua vyo mtu mke wewe. Utaniua. Huna huruma hata shembe yake.
Leo unajua huruma. Wewe unajua huruma. Kama huruma ungeanza wewe ukamwonea huruma mtoto wetu.
Yashafika hayo. Basi sawa, najendelendavyo tutatizama mwisho wake ni lipi. Kama nakwambia wanaambia kama Na wanishonya. Sawa. Tuone tutafika wapi. Takwenda teleka mie mwenyewe maji. Na hivyo mimi sina badi kuona kutizama tu.
Ah, nenda wewe.
Haya takwenda.
Yani unajua nini? Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Pia naogopa sana, wanaume hawatabiliki.
Nadhani yeye ni wa tofauti sana. Anajali pia anaonekana ni mwenye huruma.
Lakini mimi naona mapema sana kuweza kumkubalia.
Amina, usipoteze bahati. Umesema mwenyewe amekuja muda muafaka, kipindi ambacho moyo wako una huzuni na umekata tamaa. Amekuja kukuinua upya na kukupa nguvu.
Sawa, ila nitafanyia kazi ushauri wako.
Ila natamani nimuone.
Ushaanza. Usijali, ngoja kwanza athibitishe hisia zake kwangu.
Sawa.
Sawa, mimi nikuache, naondoka zangu nyumbani. Si unamjua mamangu jinsi alivyo, ataanza kunipigia misimu hapa nakwambia.
Ndio usubiri hicho chakula.
Aka, naenda kula nyumbani.
Haya sawa, baadaye.
Haya, baadaye.
Haya poa.
Shemeji, kwanza nikupe pole. Ninachokushauri usimchukie baba yako.
Mie sitanchukia, lakini kanikera kwa anaonifanyia.
Sawa.
Shemeji yako kafurahi sana baada ya kusikia unataka kuoa.
Halafu yaonekana hili jambo hasa kanilizamiria. Eh?
Kweli, lakini nahisi kalifurahia mno.
Kamfurahi.
Shemeji yangu, kwenye haya maisha hakukosi changamoto. Na tusihukumu changamoto zetu na kuzani tumeonewa na kubebeshwa mizigo mikubwa. Ila hizi changamoto tukizifanya kwa fursa, wakati mwingine huweza zikaleta tija. Kamata hii bahasha. Humu mna 300,000. Mume wangu ametoa 200,000 na mimi nimekupatia 100,000. Zitakusaidia.
Asante sana shemegi, na sitausahau msaada wako. Kumsikia na mie takwenda tunza kule nyumbani na hakiba kiasi gani tapata taongezea.
Kitatange rafiki yangu, hapa ni nyumbani kwako, unakaribishwa muda wote ule.
Asante, takuja hata kama huko.
Hicho ni kidogo kuliko wema unatufanyia. Karibu.
Asante.
Karibu.
Wewe.
Nani?
Jamaa yangu, huu ni zaidi ya msaada. Kwa sababu hapa ndo wanipa hamasa hasa ya kuweza kulitekeleza jambo langu tena kwa haraka.
Mimi najua adhabu gani unakumbana nayo na sitaki uangamie ndugu yangu kwenye hili.
Asante sana.
Usijali, hichi ni kidogo tu nilichokupatia. Cha msingi ni kujua tunadaiwa kiasi gani ili tuweze kukamilisha kwa haraka ili ndoa ende faster kabisa.
Haya basi, na mie takwenda chunza hakiba yangu kule nyumbani. Unaona? Halafu nitaichanganya na hizi. Kisha takwambia.
Sawa, mimi nakusubiria maskani.
Eh?
Mimi nakusubiria maskani. Tuseme usikie au kiziwe.
Ah, basi mpaka unyake hivyo jamaa yangu.
Hebu twende huko.
Ah.
Huyo ndiye mwanangu ninayemjua mimi.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu mzuri. Umemaliza kazi zako mapema, unataka kuondoka?
Hapana mama, sina safari yoyote leo.
Sawa. Ukimaliza naomba uende sokoni.
Sawa mamangu.
Haya.
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate. Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate.
Ama kweli hasa. Sasa mambo yanzidi. Eh? Wanataka jambo gani wewe?
Mimi nakutafuta wewe. Nikutafutie nini? Kwa lipi?
Eh? Kwani vipi? Tuseme huyatambu ya wewe fanyayo hapa we? Eh? Jana we kunilaza hapa ukumbini. Hapa niliponyonga yote anitafuna. Eh? Halafu nikisema na wewe wanitolea jeuri. Nikitaka chakula wanaambia hakuna. Eh? Wataka nini hasa kwangu? Hebu niambia.
Ah, kumbe kunya anye kuku tu. Akinya bata huwa maisha yote nakuwa kaharisha. Nachokwambia, hey, kama hukujirekebisha bwana wewe mambo yako, kama hukujirekebisha nitakufanyia kitendo kuliko hivi ninavyokufanyia sasa hivi. Upo?
Aka, wataka nifanyia kitendo wewe usionara? Eh? Huna cha kunifanya chochote kile. Chochote huna. Sasa nikikwambia uzalilishaji mke wangu ndio huo. Huo ndio uzalilishaji. Alafu nikija nikikubekua hapo, uje uende kule ukaseme kama nikanizalilisha huyu. Eh? Sasa we kama waniona mesi lolote si chochote. Kuna watu huko wanizinga barabarani, wanizinga mie, wanivuta hivi shuka. Bwana Mwinyi, Bwana Mwinyi, na mimi nakuheshimu tu. Kama sikuheshimu ingelikwenda chukua huko nkaoa.
Bwana we, mie hunitishi, hunibabaishi, nataka wende wakakupe na kitanda ulalie. Hayo umeyataka mwenyewe, sishuhudishe mimi.
Wakanipe kitanda. Wakanipe kitanda. Sasa ninachokwambia, kama hujayaona hapo mavia sisimizi, utayaona mwaka huu.
Ndio
Nishakwambia hivyo.
utajijua mwenyewe.
Utajijua mimi, utajijua wewe.
Mama, naenda.
Sawa, ila usichelewe kurudi, usije ukanifanya nikakukodi mbwa wa polisi bure kwa kutafuta wewe.
Hapana mama, sitochelewa kurudi.
Ah, lazima nikwambie mwanangu.
Sawa.
Haya.
Mwana Sikitika leo. Fungate, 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 kaitika leo.
Samahani sana, naomba kuongea na wewe.
Emu twende vetu weye.
Hebu rudi hapa Ketatange, acha dharau wewe. Hebu njoo msikilize mwenzio.
Okay. Sipiki. Kwikwili kwikwili.
Najua umekuwa ukinikwepa na kunikimbia, lakini nataka utambue hili. Fanya mambo yako, na kuanzia leo sitakufuatilia tena.
Alhamdulillahi. Yahe kunyatupa mwinyi weye. Ekuwa nakupenda sana. Kama weye kunsusa wenzi wa wala.
Fanya tuondoke, twende zetu.
Hemu subiri weye, siku nisimamisha kusudi nimpe vidonge vya ule.
Tuondoke.
Opportunity. Onye, eh? Nataka nimpe mpaka asubuhi.
Karibu mwanangu. Karibu babangu.
Shikamoo ma.
Marahaba, salama.
Safi.
Karibu baba.
Haya ma, baba nankuta.
Babako hayupo. Padogo sasa hivi anapita kwenye maskani. Katulia hivi.
Sasa ma, mimi nakuja nataka msaadao.
Mwanangu, niambie jambo lolote ulilokuwa nalo. Wewe sema unavyojisikia. Mimi ndo mamako, kwa nini sikusaidie?
Wajua saa hizi mie napitia wakati mgumu sana. Nahisi kama kukata tamaa hasa. Sema najipa moyo tu kuona kuwa kama nitashinda mtihani huu niliopewa. Kwa sababu mie katika taraganyo zangu kupapatua kwangu vidilidili vyangu mie napata 550,000. Sasa nataka uje umshawishi baba ili anipokele hichi kidigi nilichokipata ili tuweze kulifanya hili jambo. Unaona?
Mwanangu, nakupongeza kwa jitihada kubwa uliyoifanya. Siku ni chache, pesa ni nyingi. Sisi hatukufikiria kama utazipata hizi, au hatukufikiria kama mwanangu utafanikiwa. Sasa kuanzia leo, jambo lolote litakalotokezea mbele yako, basi mwanangu utapambana nalo tu.
Asante ma.
Sasa mwanangu, mimi nina viakiba vyangu 250,000 mwenye nilikuwa nimeweka akiba. Ushanifahamu? Si nyingi, lakini tutapata kuzibia zibia lile pengo. Babako hana chochote, fisadi kiwembe tuli. Nione umpenzi azikatae.
Alhamdulillah. Asante ma, kazi lete.
Ngoja nikakuletee sasa.
La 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 la.
Pole sahibu yangu. Pole sahibu yangu. Lakini hiyo ndo kawaida. Sasa inabidi utafute ubadilishe maamuzi. Hata mimi sioni sawa, sioni vyema.
Sikiliza baba Makame, usiwe ngariba akirwa yahe.
Haya.
Ha? Kwa maana hiyo wewe wamuunga mkono mke wangu haya ananifanyia.
Bwana mimi hivyo ulivyochukua uamuzi huu, tegemeo lako hasa kitokee nini?
Sikiliza nikwambie, Messi kama mwanangu nanitakia mabaya. Yote haya ninayofanya mie ni kufanya ule mwanangu awe tayari kwa kila anachotaka kukifanya, sikumuonea mie.
Na ile kazi anatoka kuifanya si kazi ndogo, kazi ya ndoa ni kazi kubwa sana. Ni sawa sawa na ng'ombe kuntia gari ya ng'ombe na juu kambandika mizigo. Lazima iwe kashafanya suguru, na mimi ndio nikamweka hivi.
Hayo yote sahihi. Na kosa liko kwako wewe, kwa sababu wewe unakitega uchumi. Kitega uchumi kile ungempa mwanao, ingetoka katika matatizo hayo. Lakini sasa ndio unaona faida yake.
Sasa wanirudishe kule kule. Yule ni mvia, nitakampa kazi vipi? Ha? Nitakampa kazi vipi? Tankampa kazi yule hana analolifanya. Sasa ninalolifanya mie na ninalotaka kulifanya bwana Makame ni kuongeza mke tu basi.
Haya.
Kwa sababu Makame meshachoka ya kulazwa ukumbini kama paka. Na baridi iliyopo kama ingelikuwa nikobe basi kile singo ingeliingia ndani. Wallahi ingeliingia ndani. Msinicheke ama nicheka kwa lipi? Nasema ukweli. Kwa sababu unaposema ukweli watu itakuwa kucheka kuona ili mzebe ili si zebe yake.
Sawa.
Lakini mimi nikwambie kitu. Mwaka huu umepatikana. Tena umepatikana na utanyooka.
Wacha kunyoka, mesha nyooka na ndio mkataka fanya maamuzi haya.
Haya.
Si mchezo. Weche kama Makame akija kukuta na wewe utaona.
Kitu hichi.
Asante ma. Huu zaidi ya msaada huu.
Sasa mwanangu, nenda zako. Baadaye uje, maana time itakuwa babako kesha kuja. Tutakuja kuyapanga, tutakuja kuyazungumza mambo ya harusi yako.
Haya. Sasa ma, hizi pesa nataka unikamatie mpaka hiyo jioni nikirudi na baba akiwepo uje unipe.
Mwanangu, zichukue. Utakapokuja jioni hizo pesa utazileta, kwa sababu babako anakutoa akili, anakuona we mwanangu huna akili.
Ah, kwa hiyo tan surprise hapa.
Leo we.
Sina la kukalia ma.
We nenda mwanangu.
Nisingezaliwa mama wewe, ningeumia dunia hii.
We nenda mwanangu, karibu.
Haya.
Haya. He. Hili jambo tunataka liwe liwe ndoa. Kwani mwanangu asio na mimi nipo? Aoe tu. Kwani wale walioa nani hata mwanangu asioe? Mbona babake kaoa? Ah. Mwache mwanangu.
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate.
Mapenzi yangu ya dhati yote nimekupa wewe, sikuweka hata sharti kusudi unielewe. Sasa mbona ati ati, mbona imekuwa ndwele, imekuwa varangati, unyayo hadi unywele. Sasa mbona moyo wa bubuji kwa ndani kwa ndani, sasa mbona moyo wa bubuji kwa ndani kwa ndani, sasa mbona moyo wa bubuji kwa yeye, sasa mbona moyo wa bubuji kwa ndani kwa ndani. Fungateni furaha ila kwangu tafarani, fungateni furaha ila kwangu tafarani, fungateni furaha ila kwangu tuwe, fungateni furaha ila kwangu tafarani. Nilipata tunda langu, tunda nilolitamani.